Devoted tu, lakini mchaji wa Mungu, the what who feared God. Sio peke yake tu, pamoja na nyumba yake. Wote walikuwa watu wa ibada. Ni kuinama na kuinuka. Naona eh? Sawa, nyumba ya Kornelio. Asemaje? Ehe. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Utoaji sasa. He give a lot of alms. Sasa mpaka Biblia ikisema alikuwa akiwapa sadaka nyingi, sadaka nyingi kweli. Unaona? Kwa ni mtoaji mzuri. Kwa huwezi kuminspire. Unajua ukimtolea Mungu, anajua anatoa. Unajua malaika alipoangalia kwenye sura ya 3 mstari wa 3 akaona katika maono wazi wazi. Kwa hata maono pia alikuwa nayo. Kwa mtu anaweza akaja okoka na akaona maono. Yeah. Ndiko sawa eh? Nebukadnezar aliona maono watu wakiwa kwenye ziwa la moto. Eti ziwa la moto. Sio la moto. Akiwa kwenye tanuru lile ambalo walikuwepo watu watatu na akaona mtu wa nne. That's vision. Kwa sababu hiyo ni supernatural being in fire. Ina maana mpaka umekuwa empowered kuona. Kwa asiyeamini kama Nebukadnezar na Kornelio, they can see visions. They can see supernatural. Kwa waliona kitu supernatural. Walipoona, aliona malaika waziwazi. Aha. Unajua malaika alimwambiaje? Amwambia aende kwa Kornelio. Angalia mstari wa 6. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda. Okay. Anaomba? Hapana. Kornelio anaomba? Ndio. Kornelio anaomba? Ndio. Anatoa sadaka? Ndio. Anatoa, ni mchaji wa Mungu? Ndio. Ana hofu ya Mungu, si ndio? Ndio. Ni mtu wa ibada? Ndio. Kitu gani kinachotakiwa kufanya? Atakwambia yakupasayo kutenda. Maana kwenye kutenda haya yote kuna jambo muhimu amelikosa. Tuko sawa eh? Okay. Wakati Paulo anazungumzia scenario hii kwenye 11 mstari wa 14, Acts Matendo ya Mitume 11. Naomba tusome wote 11 14. Malaika amesemaje? Atakwambia yakupasayo kutenda. Angalia yampasayo kutenda kwenye sura inayofuata. Tusome 14, anasemaje?
11:14.
Atakaye kuambia.
Maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote.
Huu mstari ndio ulikuja kuniambia kwamba Kornelio alikuwa hajaokoka. Kumbe sadaka haziokoi. Iko sawa? Kumbe wokovu unapatikana kwa kusikiliza maneno yatakayokuokoa, Injili. Kwa ndugu zangu, can I tell you kuna Wakristo wanatenda mambo mazuri kuliko Kornelio lakini hawajaokoka. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawajaambiwa maneno yatakayowaokoa, which is the gospel. Ndio maana Kornelio alisema mambo ambayo mtu mwingine asingewaza kama Kornelio ana dhambi yoyote. Si ndio eh? Lakini kutokuamini ni dhambi hata kama una matendo mazuri yote. Ndio maana kwenye sura, rudi 10 sasa, wakati anaongea nyumbani kwa Kornelio, sura ya 10 mstari wa 43. Andika hiyo mtumishi wa Bwana. You need that. Hiyo 10 43 na hiyo 11 14. Ni muhimu sana. 10:43 ukiunganisha ndio utaelewa vizuri. Ukianzia kwenye hiyo 10:6. Ya kupasayo kutenda ni sawa sawa na ya kupasayo ili upate kuokoka. Iko sawa eh? Kwa wokovu haupatikani kwa hayo matendo yote mazuri. Japokuwa yale matendo mazuri ni mazuri. Is that recommended? Hata malaika hakuyapondea. Malaika alisemaje? Sadaka zako na maombi yako yamesikiwa, ila wewe mwenyewe haupo. Unajua unaweza ukawa unatuma makabrasha kwa Mungu na wewe mwenyewe haupo eh? Unaonekana tu mtu ana yes, na you can do out of good heart kabisa. Unaonekana tu sadaka zipo, maombi yapo. Mwenye maombi hayupo. So you can't register in the kingdom of God by doing things. You register by faith in Christ. Kwa alitakiwa afanye nini? Aamini. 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 Unafikiri kuamini kitu kidogo? Hicho ndo kitu kikubwa kwa Mungu. Japokuwa inaonekana labda ni just a mental acceptance. Lakini it is what saves. Angalia 10:43. Anasemaje?
Huyo Yesu, kwa sababu 38 amesema Yesu huyo Mungu alikuwa akitenda kazi njema, akiwaponya wale na ibilisi, maana Mungu alikuwa pamoja naye. 43 anasemaje? Huyo Yesu manabii wangapi? Wote. Is that Old Testament? Yes. Humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Kornelio anasemaje? Kwa sababu mimi simwamini Yesu Kristo, pamoja na kwamba nimefanya haya yote, sijaondolewa dhambi. Imagine Kornelio angekuwa anatoa hizo sadaka kumhonga Mungu. Imagine. It is a big loss. Are they good things? Yes. Are they acceptable before God? Yes. Does they save? No. Because salvation is by faith alone. Kila amwaminie. So if you remove faith, there is no salvation. Ndo maana kwa hiyo Kornelio pamoja na familia yake ili waokolewe wanatakiwa kufanya nini? Kumwamini Yesu Kristo. It is that simple, but it is so hard. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilivyosema mapema, watu wengi wanapenda wafanye vitu. Nilimsikia mhubiri mmoja Nigeria, and I wondered and flabbergasted. Ukisikia nimeongea hivyo maana yake nimeshangaa sana. Nilishangaa sana. Mtumishi akasimama akasema, God will be unfair if a Muslim who is doing very good, he gives his offering, he has orphanage centers, he has been helping people, he has been nini politically, akaelezea, he has been so wonderfully serving community. When he die, he goes to hell. God will be unfair. Nikasema, that's a preacher, he has a massive following. Nikasema nisimcheke. I was like him. Niliwahi kusema, jamani, msifikiri Wakristo peke yao wataenda mbinguni, Waislamu pia wataenda. Alafu sikusema kuna Waislamu wanaomwamini Yesu Kristo walio kwenye Uislamu. Bora ingekuwa hivyo. Kwa sababu kuna watu wanamwamini Yesu Kristo lakini wanaogopa kutoka kule. I know kuna Waislamu wataenda mbinguni, ila ni kwa imani. Mimi sikuwaza kwa imani. Unajua niliwaza nini? Niliwaza hivi, maana kuna Waislamu wanatenda mema. Kwa sababu mimi nilijua wokovu unapatikana kwa kutenda mema. Kwa hiyo nikasema Muislamu akinizidi mema atanitangulia kwenye mbingu. That was my corrupted thinking. And it kind of makes sense when you preach to people about that. Kwa sababu wao wenyewe wanategemea matendo. Ukimwambia Muislamu ana matendo kuliko wewe. Hivi unajua kuna sehemu Waislamu wana matendo mema kuliko Wakristo? Do you know sehemu kuna Wakristo wanakaa lakini huwezi kufunga kuacha mlango wazi.
Eh?
Huwezi kuacha mlango wazi, yani ukalala mlango uko wazi. Utakuta TV hamna, kila kitu hakipo. Like, do you know kuna nchi za Kiislamu ambao ukiacha mlango wazi unakuta kesho kila kitu kiko sawa. Actually mageti hayafungwi. Do you know kuna sehemu kama hizo? Yeah, zipo kabisa. Mageti hayafungwi. Sasa ukienda huko unaweza ukatamani hata yani ya watu wajinga sana. Wamekuingiza majaribuni. Unaenda unakuta laptop mezani unaonekana. Nasemaga kuna watu hawatendi mabaya kwa sababu hawana chance ya kutenda mabaya. Sio kwa sababu wana uwezo wa kutenda mabaya. Nasema some people are not doing sin because they cannot sponsor their sinfulness. Hata hujaelewa.
Is it they not sponsor?
Their sinfulness. Unajua kuwa muhuni ni gharama pia. Au nafikiri rahisi tu. Anyway, tuache kwanza. Unaona, ni kama vile humility. Kuna fake humility. Mtu wakati hana anaonekana kama amenyenyekea, ngoja apate. Kwa hiyo mtu ni rahisi kuprove kwamba mtu amenyenyekea akishapata. Sijui kama unaelewa eh? Ya, kuna mtu angetamani aninase kibao lakini hana uwezo kwa sababu mimi na msuli. Unaona? Ila kuna mtu ana msuli na hamnasi mtu yeyote kibao. That's the real humility. Kwa hiyo wasema pata pesa tujue tabia yako. Waswahili wanasema. Wafanyaje?
Unaniogopesha.
Unakuogopesha kwamba sasa umeogopa nini mtumishi wa Bwana? Kwamba kuna fake humility.
Yeah, kuna fake humility. Huwezi kujua, lakini kuna mtu pia hana chochote lakini is humble. Yeah. Kwa sababu humility is a gift in Christ. Ni character ya Mungu ndani ya mwamini. Si ndio? Ni tunda la Roho. Kwa mwamini akiwa na tunda la Roho, anapewa capacity ya kuwa humble. Hiyo ipo. Sawa eh? Lakini ukimkuta mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo ni humble, ipe muda au mpe hela au mpe cheo. Yeah. Unagundua he has never been humble. He was humbled all. So poverty, lack of connections, no name in town can humble you. Kwa sababu ukinyanyua kiburi utapigwa mateke na hakuna sehemu utaenda. Ila ukiwa na mahali ambapo hakuna mtu anaweza kushtaki, and then you can use your position. Kwa sababu Yesu tunaambiwa he is humble because he has the capacity as God. Yes, he left it aside and then he humbled himself and even died for us. That's the true humbleness. Humbleness is when you have power and you put it aside. Hiyo ndo humbleness. Pale ambapo una uwezo wa kufanya jambo, iko ndani ya uwezo wako, lakini kwa sababu ya upendo you put it aside. Huwa natoaga mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananionea sana shule ya msingi. Nilikuwa na zamani unachukua mfuko ule wa sport unajaza mahindi ya kuchoma. Kwa sababu kurudi saa 6 nyumbani kwa sipendi. Sasa alikuwa anasema, anaitwa tu akanywa, leta mfuko hapa. Anatoa. Mwaka mzima, mwaka wa pili, jamaa ananitesa tu. Kwa hiyo nilikuwa naleta naficha kwenye migomba. Siwezi tena kuleta darasa, nafukia. Break ndo naenda nafukua nakula huko kwenye migomba afu narudi. Alinitesa sana huyo jamaa. Kuna mwaka mmoja darasa la 5 sasa. Akanikoromea, akanitishia tena. Nikamshika hivi. Nikamsukuma kwenye dawati la kwanza. Juu ya dawati hivyo, mtu mzima, sio utu uzima kwenye zetu, utu uzima wetu. Kijana mwenzangu. Nikamsukuma mpaka ukutani. Boom. Akasema, umechanganyikiwa? So usirudie tena. Kuanzia siku hiyo akaniheshimu. Lakini ningeendeleza hiyo kwamba kumbe namuweza. Nikawa mimi ndo nafanya nini? Namuonea. But I didn't continue with it. Lakini tuliheshimiana. Umeona? Unatuambia nini mtumishi wa Bwana? Sisemi chochote.
Nataka kuverify kwenye maandiko huko.
Don't take my experience. Sawa eh? Umeona? Kwa kumbe nina capacity ya kumdhuru. Lakini I'm not using it. Kwa tuliendelea, actually tuliendelea kwa at peace. Mimi baada ya kugundua kwamba kumbe na mudu, ningeweza kuanza kutumia hiyo capacity. Ya kwamba sasa kwa sababu alinyang'anya miaka kama mitatu hivi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, ningeanza sasa kulipiza ya kwamba kumbe na kuweza. Ningeanza kulipiza. I did not continue with that. Sio kwa sababu nilikuwa na knowledge, maybe sikujua kama natakiwa kulipa kisasi. Kwa sababu na yenyewe ni shule. The enemy also teaches people how to be bad. Labda sikupata shule yake vizuri. Lakini humbleness is when you have the capacity to do something and you don't do it. Una uwezo wa kumweka mtu ndani lakini you offer forgiveness. That's humbleness. Actually, to forgive a person ambayo you can deal with him perpendicularly is humbleness. You don't abuse positions, you don't abuse status. You actually look at people in the eye of love. That's humbleness. Simple, simply. Tumeelewa sasa eh? Kwa ni kila, turudi kwenye kila amwaminie sasa. Tuachane na story hizo. Kwa kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo angalia kwenye 10:43 anasemaje? Akimwamini Yesu anapata ondoleo la dhambi. Kwenye 11:18 anasemaje? Akisikia haya maneno yatamuokoa. Umeona huwezi kutenganisha wokovu na dhambi. Maneno ya kupa. Kwa hiyo na yenyewe imani ni kitu unachokitenda. Kwa sababu ya kupasayo kutenda ambayo ni nini? Kuamini ili upate nini? Wokovu au ondoleo la dhambi. Changanya 10:6, malaika asemaje? Ya kupasayo kutenda. Nenda 11:14, maneno ambayo yatamuokoa yeye na familia yake, si ndio? Afurudi kwenye 10:43, amwaminie atapata ondoleo la dhambi. The same thing. Kwa Kornelio, with all the best things he did, na mambo yake mazuri aliyofanya, Petro anasemaje? Nimempelekea maneno ambaye akiyasikia akayaamini anapata wokovu, aka anapata ondoleo la dhambi, aka anasamehewa. Kwa msamaha wa dhambi sio zao la maombi. Msamaha wa dhambi nini? Zao la imani.
Sababu neno ondoleo pale ni aphesis, A P H E S I S H A P H E S I S, aphesis, ambayo maana yake nini? Ni release from bondage au pardon from the penalty of sin. Sawa, eh? Ni aphesis. Ni jambo ambalo linafanyika kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Kornelio aliongozwa sala ya toba? Hapana. In fact, wakati Petro anaongea wakajazwa Roho. Akasema, subiri kwanza niwaongoze sala ya toba. In fact, nimesoma Matendo ya Mitume yote, hakuna hata mtu mmoja aliwahi kuongoza sala ya toba. Sijui sisi tumeichonga wapi. So Matendo ya Mitume ndio practice of early church kwenye doctrine. Wewe umewahi kuona sehemu ambao kwenye Matendo ya Mitume 1, 2 mpaka 28 mtu aliongoza sala ya toba? No. In fact, tumeona baada ya kuamini wanajazwa Roho. Hiyo ndio practice. Kwa baada ya kuamini kwenye Matendo ya Mitume 8, Filipo akatuma watu ili waje kujazwa nini? Roho, na Paulo na nani? Na Yohana. Kwenye Matendo ya Mitume 2, wale walioamini walikuwa wamekaa pamoja, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. That's what happened. Kwenye hapa 10, wote walio kwenye ile nyumba walifanya nini? Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri, kunena kwa lugha. Kwenye Matendo ya Mitume 19, wale walioamini wakafanya nini? Wakapokea ubatizo wa Roho, ambapo basically ni kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Amini Injili anatakiwa ajazwe Roho Mtakatifu. Hiyo ndo culture of the Bible. Sio mtu akiamini aombe asema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mwenye dhambi. Utafikiri alikuwa hajui. Sasa unaniuliza mimi wakati mimi sijui. Sasa unaambia nyoka yeye ametokea, tumuue tu kwanza nyoka. Unaona? Unajua kuna vitu watu wakianza ku practice, watu wana take over from there bila kujua why are we doing what we are doing. Ni kama nini? Sala ya toba. Unafanya mkutano wa Injili lakini lazima uongoze sala ya toba. Bora hata basi kwenye yale maneno wangekuwa nakiri maneno ya imani. Kusema mimi ni mwenye dhambi haikuokoi. So that's why you need salvation. Lakini tulisoma kwenye Warumi 10, unachokiri ni nini? Ni ubwana wa Yesu Kristo. Yesu ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Kila amwaminie anapata, kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Anakiri nini? Kazi aliyofanya Yesu. Ubwana, Mungu alimfufua katika wafu, au amechukua dhambi zangu alipokufa na akafufuka ili kuhesabiwa haki. Warumi 4:23. If there is any need to confess, you'll confess what he did. Sio futa jina langu na Mungu akape. Unajua unakuta kuna watu wameokoka zaidi ya mara 7. Kila akija mhubiri wanaokoka tena. Unasikia, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mwenye dhambi. Mhubiri wa kwanza sema nafuta jina, futa jina langu, futa jina langu. Mungu ana raba. Yaani kama vile Mungu kwenye ubao anaanza kufuta dhambi zangu. Futa dhambi zangu, futa dhambi zangu. Afuta jina langu, futa jina langu. Katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha sorry, katika kitabu cha hukumu. Nani amekwambia Mungu ana kitabu cha hukumu? Sijawahi kuona kwenye Biblia kitabu cha hukumu. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha uzima ambayo actually ni figurative to Christ. Kama mti wa uzima, sio mti basically. Ni in Christ. Futa jina langu, futa jina langu. Katika kitabu cha andika jina langu. Nani anamuongoza mwingine sasa pale?
Ni mimi.
Wewe ndio kwa Mungu anasemaje? Umesemaje?
Futa.
Futa, anafuta. Alafu fanyeje? Andika, anaandika.
Andika, andika kwenye kitabu
Alafu unaenda unakosea. Alafu akija mhubiri mwingine unaambia tena, Mungu anakuja tena.
Anatia.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Futa jina langu, anafuta. Andika jina langu, anaandika. Ambia, kwani nani alikuambia nilifutaga mwanzoni kwenye kitabu cha uzima? Kwa kuna watu wengine wameandikwa zaidi ya mara 40 kama ingekuwa inaandikwa. Na kila hasa mhubiri akija akihubiri siku za mwisho, mimi kila alikuwa akihubiri nilikuwa naokoka tena. Maana ananitia hofu. Kuna jamaa mmoja alifundisha kitabu kinaitwa Ufunuo na Danieli. Kila akipiga najiona siendi mbinguni hata kidogo. Yesu akija sasa hivi hapa ni jehanamu free. Hakuna kitu kibaya kama uongo, inakutesa. Imagine unaokoka mara 7. Imagine every time, because you have never been given a permanent salvation. Umekuwa unapewa kitu temporary. Unapewa wokovu kama kibox, unaambia tunza. Ukidondosha unatakiwa uje uchukue mwingine, sawa bwana. Kwa hiyo sasa ukidondosha, Yesu akaja wakati umedondosha.
Ndio basi.
Ndio imetoka hiyo. Unatangulia kwenda wapi? Jehanamu.
Sababu kuna ile pia wanasema wale waliorudi nyuma, yaani tuliokoka tukarudi nyuma.
Kwamba unaokoka alafu unarudi nyuma. Unarudi nyuma kuelekea wapi?
Njoo utengeneze.
Ah, njoo utengeneze.
Ndio tengeneza na Bwana.
Na Bwana.
Unatengeneza na Bwana wewe.
Si nimerudi nyuma.
Si uendelee tu mbele, kwani utengeneze? Dawa ya kurudi nyuma ni kwenda wapi? Mbele.
Sasa huko mbele sijawahi kufika.
Yes.
Sipajui.
Bora hata ungefika mbele sasa. Ulikuwa hujaamini hata chochote. Uliamini matendo yako.
Ila wale wanakuwaga mashuhuda wale jamani, wengine wanatembelewaga na nani?
Mashuhuda gani?
Nilienda kuzimu, Bwana akanionyesha mpendwa yuko wapi?
Wamezimia. Watu wana hallucination.
Nilimwona simba.
Hivi unajua watu wana hallucination nyingi sana.
Simba akanichukua nikapanda juu ya simba.
No.
Ushuhuda
Actually, ngoja niwachekeshe kitu. Yesu alikufa, eh? Si unajua hiyo? Akakaa siku ngapi? Kaburini siku 3. Alipofufuka alisema mambo gani aliyokutana nayo kule?
Hakusema chochote.
Alijawa chochote. Kuna watu wanazimia siku moja, masaa mawili, anakuja na kitabu lizima. Alafu mambo yote hayahusiani na Biblia. Ni mambo mapya. Yesu alipokuja akafungua Agano la Kale, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa nini hao wakifufuka wanatuambia, wanatupa extra biblical material? That's false.
na vision tofauti.
Na vision tofauti tofauti. Actually nimegundua watu waliofufuka waliosema walienda mbinguni, picture ya mbinguni hazifanani. Kila mtu anakuja na version yake. 25 books, kila mtu anasema mbingu. Kuna wengine kuna mageti, kuna wengine kuna samaki, kuna wengine wanaweza, wengine walisema, mmoja alisema mbinguni ni parefu sana.
Na dhahabu na gold.
Yaani kuna mwingine akasema kuna majengo marefu, mwingine amesema Yesu mwingine anasema kuna nyumba zinajengwa kule, au kwenye nyumba zinazojengwa kuna wengine zimefika lenta, kuna wengine ambao hamjamtoi zaka, hizo nyumba, viwanja vijanunuliwa na Yesu.
Kwa hela zetu zinatumika kujenga kule.
Lakini unayempa ni apostle. Akila Yesu ajenga kule.
Yesu anajenga.
Sawa.
Care
Sawa. Sawa. Unaona? Okay. Ukitaka actually one of the thing you never listen. Mtu aliyesema ametoka kuzimu, alafu akupe ujumbe. That's not something. Kwa sababu hakuna mitume Paulo anasema hivi, alichukuliwa katika maono. He never explained aliona nini. Alisema nilikuwa katika roho, lakini akasema no, no, no. Alikuwa anawaprovia mitume kama hata mimi I had vision, I had visitation, but I never preached that. Okay. That's another thing. Unakumbuka mfano wa Lazaro na tajiri? Unaona kilichotokea? Tajiri na Lazaro wote walikufa. Alafu tajiri kwenye ile mfano, hii ni parable, sio kama ni live event, hiyo ni parable. Ni vizuri kujua kama kitu ni parable kabla ya kutumia kama real story. Kwa kuna tafsiri yake. Tuache tafsiri, tuangalie maneno ambayo Ibrahim alimjibu tajiri. Tajiri akamwambiaje? Mtume Lazaro aende ulimwenguni, aende ulimwenguni awaambie ndugu zangu mambo ya kufanya ili wasije huku nilipo. Sawa? Sawa? Tuko sawa eh? Tuseme alikuwa kuzimu. Sawa. Alafu akaambiwaje na Ibrahim? Hata akitoka mtu kutoka huku akaenda kule awaambie, hawataamini na kuokoka. Wanatakiwa kufanya kule duniani kuna Musa na manabii. Okay. Yesu alitoa mfano wakati gani? Wakati yeye yuko duniani. Musa manabii, Musa alikuwepo duniani wakati Yesu yuko duniani? Hapana. Na manabii walikuwepo kina Isaya na nini? Hapana. Kwa alikuwa anarifaa nini?
Anarifaa vitabu
Anarifaa vitabu. Kwa akasema wasipokaa kwenye written word, hata mtu akifuka na mapembe atoke na mandevu huku amesema nilikuwa na kucha zimefika hapa, asema hawataokoka. Kwa hiyo habari za kutoka kuzimu huwa haziokoi. Kwa hiyo the written word is the source of the message that saves. Kwa hiyo akasema wasikilize nini? Musa na manabii. Kwa hiyo ni wasome vitabu vya Torati vya Musa, na kwa sababu ndio walikuwa wanatumia kufundisha salvation that time. Leo tungesemaje? Wabaki na Biblia. Sasa wakija hawafundishi Biblia, tupa nje. Mimi mtu akija kanisani aseme na maono, anakaa kwenye darasa la waongofu wapya, anafundishwa. Akitoka akisema nilikuwa kwenye chama cha wachawi, nimekuja kuokoka, anakaa, hapewi hata mic hata siku hii moja, kwa sababu hataki kujua mambo kuzimu wanafanya, nataka kujua mambo Mungu akafanya duniani. Why do we want to focus on what the devil doing while we don't know what God is doing?
Are we going there? No. Why should we learn about there? Umeelewa essence? Eh? Kwa ndo maana Wakristo wengi wamepigwa chenga. Wakristo wengi leo wanaomba saa 9 usiku, sio kwa sababu maandiko yanasema. Kwa sababu kuna mtu mmoja alitoka, alisema ametoka kuzimu, alikuwa mkuu wa wachawi, alafu akaja akasema mnapoomba saa 9 ndo mnatuchoma. Tukaacha usingizi wetu mnono, muda mzuri usingizi mnono ni saa 9.
Nafikiri kumbe saa 9 ndo unafanikiwa na
Ah, lango.
Ukiomba unaona saa 9 ndo muda mzuri wa kulala. Na ndio maana wengine Wakristo wengi wanalala makazini huko, wanaharibu kazi zao kwa sababu saa 9 wanakuwa macho, wakati the prime time ya usingizi.
Wafanya kazi wengi ambao nilikuwa nafanya walikuwa naanza kuomba kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Umeona matatizo yao kwenye kazi?
Wakifika kazini
Are they struggling kazini? Kwa nini wasiombe saa 4? Kwa sababu it's the same God they are praying, they are releasing the same power in the prayer.
Wanasema eti ndo Mungu anasikilizwa muda huu.
No, ni mahubiri ya mashetani. They listen to people waliotoka wapi? Kuzimu. I can tell you the names. The devil cannot tell you what is right. Yeye ni baba uongo. Unaandika kutafuta kweli. Ni sawa na wale watu wanasikiliza mapepo. Nani amekutuma? Ili utafute nini? Biblia inasema cast the devils, cast demons. It did not say ask them where they came from. Kwa mimi simpi mtu mic anayeongea kama ni pepo. Simpi mic kanisani mtu ambaye anasema ametoka kuzimu, alikuwa mkuu wa wachawi, au ameokoka jana, au ana ushuhuda namna alivyookoka. You don't need that. You don't need that. Ukija kaa kwanza darasani, kwa sababu utakachosema unasema out of ignorance. Unajua kuna wakati zamani hata wageni wakija kanisani nilikuwa nawapa mic. Watu wanaongea pumba, watu wanaanza kucheka. Nikawaonea huruma. Kwa sasa hivi ukija kanisani kwetu naambia simama tu wageni utusalimie. Kusalimia tu unasema punga mkono. Hataki hata kusikia useme nchichi. So you can speak a nonsense.
Wanaongea pumba.
Pumba na itaka IPPS, International Pumba Producers and Suppliers. Wataongea ujinga kwa sababu they don't have doctrine. Unaanza kumpa mtu mandate ya kuongea na watu when he is a minister. Amekuwa trained systematically. Anajua wokovu ni nini, anajua haki ni nini, anajua unapatikanaje, anajua uhakika uko wapi. Akianza kuongea na make sense. Lakini mtu ambaye jana alikuwa mkuu wa wachawi, leo anatushuhudia, yani mkiomba saa 9 tunaungua, tunaungua. And because it's inspired by the devil, you'll even find the feeling asema God is in control. God is not in control. Unapambana na wachawi. Biblia haisemi tupambane na wachawi. Badala ya kuombea ukuaji wa kiroho, unapambana na wachawi. Na wale wanapambana na wachawi ndio hao wanateswa na wachawi.
Mmoja alisema kumbe eti angels hawezi kumtokea mtu, amtokeje wewe huo ambao unakula kuku?
Eh?
Kwa hiyo tunataka kusema nini?
Angels?
Atokei mtu.
Amtokee mfano kama wewe.
Eh.
Hawezi kumtokea mtu kama wewe, mtu ambao unaokula kuku.
Kula kuku ni kufanyaje?
Yaani wewe mtu ambao unaokula kuku, angels hawezi kumtokea. Yaani angel hawezi kutokea mtu yoyote duniani.
Anamtokea nani?
Hamtokei mtu yoyote.
Angels.
Angels.
Kornelio ni nani sasa? Sio mtu.
Ndio alivyosema hivyo.
Sasa hata haiwezi ku make sense kwa sababu Biblia ina discard immediately. Yeah, kwa sababu angels appear, aliapia kwa mke wa babake Samson, aliapia kwa Ibrahim, aliapia kwa Isaka, aliapia kwa Yakobo, aliapia kwa Kornelio, aliapia kwa Yusufu, aliapia kwa Mariamu. Haiwezi ku make sense. Aliapia kwa waamini na kwa wasioamini. So haiwezi ku make sense.
Anasema kwa sasa hivi,
Kwa sasa hivi kuna shida gani? Kwamba kuku sasa hivi ndo wabaya au?
kwa sasa hivi karne sasa hivi, yani hawezi kumtokea binadamu.
No, visions are still very valid. Visions zinatokea. Visions zinatokea. Kwa hiyo hamna kusema angel sasa hivi hatokei watu. Kama ameacha kutokewa, aangalie kwa nini hatokewi. Kama hana maono aangalie aseme you can't create a doctor. Hakuna sehemu Biblia inasema angels kuna wakati malaika hatatokea watu. No, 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 no. A ministry of angels is a continuous activity. Kwenye Waebrania 1:14 anasemaje? Je, hao si roho, si ndio? Waliotumwa kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu. Umeokoka? Yes. Angels wana encamp. Kwenye Zaburi anasemaje? Malaika wa Bwana encamp, wanafanya kituo wakiwazunguka wamchao actually na kuwaokoa. Kwa hiyo kuna mazingira ambao angels actually ni kama Tanzania ina JWT, JWTZ, ina Ina polisi, askari, ina mgambo kwa ajili ya kutulinda. Specifically in the kingdom of God tuna spiritual defense ambayo ni angels. Sasa activity ya angel kama imecease, maana yake we don't have protection anymore, which is not true. Tumeepushwa na vitu vingi kwa sababu malaika wako kazini. Kuna ajali nyingi tumeepushwa kwa sababu malaika wako kazini.
Sio kwa nini amesema hivi.
Maybe ana maana nyingine, ungemuuliza sasa. Muulize ulikuwa unamaanisha nini? Kama una namba yake mpigie simu. Muulize, what did you mean? Akuongezee matango pori yake. Kwa hiyo it's so important to understand kwamba tulikuwa wapi mpaka tumekuja na angels tena.
Tulikuwa tunazungumzia Acts 11:14, Acts 10.
Yes. Kwa hiyo Cornelio mwenyewe anatupruvia kwamba good works are good, but they doesn't save.
Ila Apostle, hapo uliposema, hapo Biblia inaposema, hapo inaposema kwamba ya kupasayo kutenda, ile ya kupasayo kutenda ilikuwa inazungumzia, ilikuwa ina present imani, kuamini ndio ya kupasayo kutenda, kila mwaminie.
Yes. Yes. Yes, imani, kuamini. Yes. Ndo maana hapa ameambia kila amwaminie. Na ndo maana Petro alirefresh hilo neno ambao malaika alisema ya kupasayo kutenda, akaita maneno ya kupasayo ili upate kuokoka.
Maandiko
Fungua kwenye 11 anza 13. Ujue kwani Cornelio alikuwa amerefaa nani mwongeaji.
chapter 11,
11:13 Matendo. Inasemaje?
chapter 11 13 inasema, akatueleza jinsi alivyomwona malaika.
Ehe. Ehe. Nani anasema hapo? Nani ameelezwa pale? Petro.
Hapa ni Petro anaongea.
Anaongea, anatoa summary ya kilichotokea kwa nyumba ya Cornelio. Kwa alienda Cornelio akawaeleza jinsi malaika alivyomtokea.
Yeah.
Ehe.
Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simon aitwaye Petro, atakayekuambia maneno ambayo yatakuokoa.
Ehe. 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 Ehe, Simoni. Ehe. Ehe. Maneno eh? Kwa hiyo atakuambia maneno ambayo yatakuokoa. Kwa hiyo alitakiwa asikie maneno ili wapate wokovu. Kwenye maneno unatakiwa kufanya nini? Act. Act hapo ni nini kwenye maneno ya Mungu?
Kuamini.
Ni imani. Ehe, malizia yatakuokoa. Imemaliza eh?
Wewe na nyumba yako yote.
Wewe na nyumba yako yote. Okay. Okay. Nenda kwenye 40, 10:43.
10:43.
Yes. Au anza 10:38. Tembea taratibu. Ehe.
Okay. 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, za Yesu.
Ehe. Kwa alieleza habari gani? Kwa maneno aliyoeleza ni habari za Yesu. Ehe, habari za Yesu wa Nazareth. Ehe.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi.
Ehe. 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 Hiyo ni ministry ya Yesu duniani kabla hajafa. Ehe.
Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Alikuwa pamoja na nani?
Na Mungu.
Na Yesu. Ehe.
Okay. Nasi tu mashahidi wa mambo hayo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Ehe. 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 Walimuua. Hiyo ni injili eh? Mateso na kufa kwake. Ehe.
yes, wakamtundika mtini.
Ehe. Yes. Ehe.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu.
Umeona ufufuo eh? Death and resurrection.
Yes.
Hajaacha. Kwa hiyo injili hapo inahubiriwa.
Yeah.
Sawa. Kwa sababu huwezi kuhubiri injili bila kuhubiri mateso, kufa na kufa kwake.
Siku yeah, na kufufuka kwa.
Mnakumbuka eh? Hiyo ndo backbone ya injili.
Yeah.
Kama mateso na ufufuo wa Yesu hujazungumza, anasema kama hujakaa maeneo ya makaburini hujahubiri injili. Yeah, lazima you talk about his death and his resurrection. Ehe. Mungu alimfufua. Ehe.
Siku ya tatu akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu.
Yes. Ambao ndo wakina Petro, sawa. Ehe.
Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
Sawa. Yes.
Akatuagiza tuwahubiri
Ehe. Akatuagiza tuwahubiri. Ehe.
watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu.
Huyu ndiye. Ehe. Ehe. We kama nafasi ya Petro, Cornelio, and you are listening to that. This is the one. Ehe. Aliamriwa na Mungu. Ehe.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Ehe. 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 Sawa. Kwa hiyo kuna hukumu ambayo inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Ataelezea hiyo hukumu. Hukumu hiyo ni ipi? Ehe.
Huyo manabii wote walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie uwezo.
Ehe. Yes. Ehe. Unakumbuka jina lake? Mateso, kufa na kufufuka kwake. Ehe.
Kwa kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Ehe.
43.
Ikawaje baada ya hiyo mahubiri?
Akasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Alipokuwa akihubiri maneno haya, ina maana mzee aliamini haya maneno na familia yake.
yes.
Walipoamini, what happened?
Maneno hayo Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Waliosikia lile neno.
So that means hapo hapo kwenye kulisikia hilo neno, walioamini hilo neno.
Yes. Kwa maneno yatakao kupasa kuokolewa ukiyasikia. Walipolisikia yale maneno, ina maana waliamini.
Waliamini.
Walipoamini, kwa sababu kila aamini amesema, walipoamini the first sign was infilling, wakajazwa Roho Mtakatifu.
Walipokea Roho Mtakatifu.
Tena walijazwa wakati Petro hajajiandaa kuwekea mikono. The reason, kuna sehemu mbili watu wamejazwa tu bila kuwekewa mikono.
Yeah.
Initiation kwenye Matendo ya Mitume 2, kwa sababu walikuwa hawana experience, kwa hakuna kumwekea mwingine mikono. Namba 2, injili ilipokuja kwa mataifa, mataifa wanaonekana ni najisi kwa Wayahudi. Kwa hiyo tukwenda Petro kwenda kumwekea mkono Kornelio, ingekuwa tabu mara mbili.
Yeah.
Kwanza umeingia nyumba yake, ni tabu kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wanaona kama ndo clean sheet, wao ndo watoto, yani kama Mungu ndo baba, basi ndo the chosen, watoto wengine ni watoto wa mdogo.
Choosing.
Unaona? Namba 2, ilikuwa hata ngumu kuenda kuwekea mikono. Kwa Mungu alidemonstrate kwa Peter ya kwamba actually I had the plan not for you Wayahudi peke yenu, lakini na kwa mataifa pia.
For Gentile.
Kwa he filled himself, wakajazwa roho wale. Kwa kabla hajamaliza speech, Mungu akainterrupt.
Yeah.
Sema no, wameshaamini inatosha. Nipe chance. The only two incidences ambao watu walijazwa roho bila kuwekewa mikono. Sehemu zingine walikuwa wanaweka mikono alafu wanajazwa roho.
Kono.
Iko sawa eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo umeelewa sasa eh?
Yes.
Kwa hiyo walitakiwa